Dr. Hussein Omar tumemtoa Wizara ya Kilimo kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na vile vile tumemteua Profesa Peter Msofe kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia masuala ya mazingira. Nimeangalia mtiririko wa kazi ulizokuwa ukizifanya na CV na hisi pale utakwenda kutusaidia vizuri. Niombe sana kashirikiane, waziri wako yuko hapa, kashirikiane na katibu mkuu wako, nadhani yupo. Yuko hapa, mkashirikiane, mfanye kazi. Sitaki tena kusikia pe pe pe, zipo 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 zipo. Nataka mkashirikiane, mfanye kazi. Tunakoelekea ulimwengu huu haujulikani, mazingira yamebadilika, mvua hazina hakika, sijui jua lenyewe ndo hivyo. Kwa hiyo kashirikianeni, fanye kazi, muinusuru nchi na majanga ya mazingira. Mhandisi Athmani Juma Kilundumya, ulikuwa unashughulikia maendeleo ya mazao na chakula. Nimekubadilishia portfolio kwa sababu tunataka kuongeza, kabla kufika huko kwenye usalama wa chakula na mazao, tunataka kuongeza uzalishaji kwanza. Kwa hiyo tumekupeleka ukashughulike sasa na mambo ya umwagiliaji maji ukisaidiana na Mndolwa. Mndolwa yuko? Hayupo. Ukisaidiana na Mndolwa tunakwenda kuanzisha kamisheni ya umwagiliaji maji. Kwa hiyo nataka ukasimamie hiyo, lakini pia zana za kilimo. Tumeanzisha centers za matrekta na zana za kilimo huko kwenye zoni mbalimbali. Zile zinataka usimamizi wa karibu sana, sababu ni fedha nyingi tumetumia kuweka zana hizo za kilimo. Lengo ni kumpunguzia mkulima gharama. Sasa hivi wanatumia sana zana kutoka private sector, gharama ni kubwa, lakini center zile zinakwenda nusu ya bei ya private sector. Kwa hiyo kwanza ni kuhakikisha mkulima anapata huduma, pili ni kuhakikisha maintenance ya vyombo na survival ya vile vituo, lakini pia kuhakikisha mabwawa yanayochimbwa kwa umwagiliaji maji yanafanya kazi ipasavyo. Kwa kilimo, kwa mifugo, utashirikiana na mwenzio huyo wa mifugo kwa matumizi yote yaliyokusudiwa. Na kutakia kazi njema. TRC Machibya, kwanza tumshukuru Kadogosa kwa kazi nzuri aliyoifanya ndani ya TRC. Hakuna 100% na hakuna anayefika huko, lakini alijitahidi. Unachukua nafasi yake, nenda kaanzie alipoachia. Kaanzie alipoachia. Ndani ya TRC kuna mambo mawili makubwa. Kuna SGR, kuna na MGR. Nataka TRC sasa mtoke kwenye fikra ya infrastructure peke yake na muende kibiashara zaidi. Muende kibiashara zaidi. SGR inajengwa kwa uwezo wetu, tutakwenda na wanaotusaidia tutakwenda. Vipande na maendeleo yake nimevisema jana, bado tuna kazi kubwa na itakubidi wewe uisimamie kazi hiyo. Kazi yangu mimi huku na wenzangu ni kutafuta fedha na kuzishusha kwako ili kazi hiyo iendelee. Tunataka by 2030 kilomita zote 2000 na ziwe zimekamilika. Tuwe tumeshajiunga na Burundi, then huko Burundi wakielekea Rwanda sio kazi, wakielekea Rwanda na DRC Congo sio kazi yetu, lakini sisi tuivuche tuingie Burundi. Kwa hiyo nenda kasimamia SGR operation, lakini pia operation kama tulivyokubaliana nyuma kwamba tuingize private sector. Private sector. Nilifurahi juzi TANESCO kwa hiari yao nimesikia wanatangaza kuingiza private sector kwenye kusambaza umeme na kujenga transmission line. Hatuwezi kwenda bila private sector. Kwa hiyo niwaombe sana TRC, operations za reli. Sasa hivi tunakwenda Dar, Dodoma, Tunakwenda vizuri. Lakini jana, naongera sana, mmeanza operation za mizigo. Huwezi kuzisimamia zote, lazima private sector ingie. Kwa hiyo kakae kaangalie, tuingize private sector. Private sector kwenye ujenzi wa infrastructure, lakini pia kwenye operations. Fikirieni kibiashara zaidi. Lakini MGR na yenyewe ni ya siku nyingi, meter gauge railway, ambayo lakini ina umuhimu wake. Na umuhimu wake kwa abiria na mizigo pia, na hasa kwa mizigo. Kwa na yenyewe maeneo kadhaa yanataka kukarabatiwa, maeneo mengine yanataka kujengwa upya. Kwa mfano korido ya kaskazini huko inataka ujenzi mpya, kwa hiyo nenda kasimamie. Lakini vivyo hivyo kuna watu wana interest ya kuunganisha bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay kwa reli. Wasikilizeni. Na kama mtu anakuja mwenyewe na fedha yake na mnafanya engineering estimate, hajatupiga kama vile anatuletea gharama kubwa sana, mpeni ajenge. Kwa sababu akishajenga, imejengwa, ipo Tanzania. Hata tukikerana naye haichukui, tunayo. Atatulipisha pesa yake tutampa, lakini reli ipo. Kwa anayekuja na pesa yake mpeni. Zile bla bla sijui za kushindanishwa, sijui tenda, sijui nani, kama wapo wengine wangekuja. Kama hawajaja kaja mmoja, mimi na pesa yangu nipeni reli, lakini nipeni na hiki, kipimeni, mpeni. Haya ndio maendeleo. Tukistiki na hizo sijui procedure za PPRA sijui na nini na nini, hatuta move faster. Ulimwengu huu ni lazima tu move faster. Mmesikia jana nimesema IMF wanasema uchumi wa Afrika utakuwa by 2.3, lakini Tanzania tutakuwa by 6% kwa sababu hii ya kwenda faster. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye infrastructure twende faster. Na reli ndio kila kitu, na bandari. Reli na bandari ndio kila kitu. Ndio facilitators wa biashara, usafiri na usafirishaji, logistics ni reli na bandari. Kwa hiyo nenda kasimame. Una security ya nchi yetu, nenda kaisimamie. Haya, kuna watu ambao niliwateua kitambo, sijapata nafasi ya kusema nao, lakini leo wapo. Dr. Limo Nyesabu, nimekutoa Azania kwenda PSSSF. Azania ulikuwa unafanya mambo ya banking sawa na benki zingine zote, lakini nimeona nikutumie vizuri zaidi pale PSSSF, kwamba pale ni roho ya wafanyakazi wetu wa umma, roho yao iko pale, maisha yao yako pale, fedha zao ziko pale. Na experience yako ya banking, najua utakwenda kuziweka hizi fedha vyema, utatusaidia serikali kuwa na mzigo mzito wa deni tuliokuwa nao kwenye taasisi hii. Lakini pia kama nilivyosema, kuna uwekezaji ambao wakati mwingine kwa hiyo nadhani utakwenda kukaa vizuri na kuona ni miradi gani mfuko huu uwekeze, jinsi ya kulinda fedha ya wafanyakazi na mambo kama hayo, na kuhakikisha mfanyakazi akimaliza wajibu wa kulitumikia taifa, haki yake iko pale kama tulivyokubaliana kisheria. Na kutakia kazi njema. Asante sana. Dr. Kimambo Muhimbili, pole, sio kazi rahisi, na pengine napanga kuja kukutembelea huko, lakini kwambie kwamba Dr. Janabi alifanya kazi nzuri sana sana sana. Lakini Muhimbili tuna mipango mingi na mikubwa ya ile hospitali kuiendeleza na kuikuza zaidi. Jana nilisema vizuri kwamba katika sekta ya afya tumekuwa sana na tumeingia kwenye huduma za kibingwa. Sasa najua proud za madaktari. Kila daktari hamwamini mwenziwe, I'm best than huyu na huyu na huyu. Ukijua kukaa nao watachapa kazi vizuri, watafanya kazi vizuri. So wewe ni wa kila daktari, not necessarily wa profession yako peke yake. Muhimbili panataka professionalism na administrative skills. Nenda kapasimamie. Nimechuja CV nadhani zilikuwa 8 au 7 zile, lakini nimeibuka na Dr. Kimambo. Kwa hiyo nadhani utakwenda kunisaidia vizuri Muhimbili.
Lakini pia kuna fedha ambazo tumeshazisaka kwa ulimwenguni zinakuja kwenye matengenezo au kuimarisha zaidi Muhimbili, hasa kwenye majengo. Nenda kasimamie pale Muhimbili. Muhimbili ilikuwa Muhimbili tu, lakini imepanda hadhi, watu wanaisifia. Nenda ka maintain sifa na nenda kaipandishe kiwango zaidi. Wakati nilipata wageni kutoka Marekani wakaja kuniona. Wageni hao walikuwepo wakati tumepata ajali ya watoto Arusha, na wao ndio waliwachukua watoto kuwapeleka Marekani kutibiwa. Wakaja kuniona, walivyorudi wakafanya ziara kwenye mahospitali yetu. Pa kwanza walipokwenda ni Mount Meru, alafu wakapata hamu ya kuzunguka hospitali nyingine. Kaja kuniona ofisini wakaniambia, hebu tuambie umefanya vipi? Mount Meru tulioiacha wale watoto wameumia, hakuna hata ile ya pumzi ya watoto. Leo ina vifaa kama vilivyoko Marekani, umefanya vipi? Kwa hiyo Muhimbili nayo ni hivyo hivyo, imekuwa tumeitengeneza sana. Nenda kaisimamie, keep the Muhimbili status. Jana nimesema tumepandisha idadi ya watalii tiba, wanakuja kwa wingi. Sasa hivi tuna 12,000 nadhani na 500, na watakuja kwa wingi. Jinsi tunavyokuza huduma watakuja kwa wingi. Kwa nakutakia kila laheri katika kazi yako. Ngorongoro headache ni headache. Sijui mwenyekiti yupo, mpaka mwenyekiti ananilalamikia, unanibadilishia watu kila siku. Naambia ndio mwenyekiti, kwa sababu sijampata ambaye nataka afanye Ngorongoro unavyotakiwa iwe, sijampata. Kwa imani yangu wewe utakwenda kunisaidia. Nenda kastadi vizuri Ngorongoro kama shirika linatakiwa kufanya nini? Ni business na conservation. Wanyama wale wabaki pale, ndicho watu wanachokifuata. Ile ecology ya Ngorongoro ibakie kama ilivyo, ecosystem ile ibakie ilivyo, tayari imeanza kuharibika. Kwa hiyo nataka ukairudishe Ngorongoro. Najua sio area yako, lakini unaweza ukasoma na ukaelewa kinachotakiwa na ukafanya. Ngorongoro imevutia watu wengi sana duniani, wanakuja kutaka kuwekeza Ngorongoro. Jua maeneo gani ya uwekezaji, maeneo gani ya kukeep ecology, ku maintain ecology ya Ngorongoro. Yale maeneo ya uwekezaji wape watu wawekeze, wawekeze, walete watalii wengi zaidi. Sababu tatizo letu sasa hivi ni accommodation. Idadi ya watalii inakuwa, lakini ukibuku kuja Tanzania leo mwezi wa ngapi huu, Juni, utaambua nafasi iko Novemba kuja kupata chumba Tanzania. Kwa hiyo tuna tatizo la accommodation, pahali pa kulaza wageni. Kwa hiyo nenda kaliangalie hilo, lakini katunze ecology, lakini pia kuna mgogoro na wenyeji pale ambao kwa sheria zetu wenyewe